Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Binafsi nirudi kwako kwamba kuna wakati mwingine ukishakuwa star kuna namna unahisi kwamba mimi nikitoka naweza kafanya tu, mbona ni rahisi, afu ukitoka huku kwenye uhalisia unakuwa ni ngumu kuendelea.
Actually YouTube ni ngumu, wala sio rahisi. Yaani watu wasifikiri tu watu sisi tunakuwa hivyo. YouTube ni ngumu mno, watu hawaelewi tu. Mimi namuoneaga mtu huruma yule anayefungua YouTube akajifanya anataka kushuti shuti. Haya naoneaga huruma sana. Kwa sababu naonaga sisi tabu ambazo tunazozipata.
Kwanza kwa manage wasanii, kuwasimamia, kila mtu na akili zake.
Mpaka unaona mimi na YouTube channel mbili, kuna Comedy Plus na Bailam.
Yes.
Kuvisimamia hivyo vitu hivi ni noma, mikopo, nini, unagombana na watu, unagombana na ndugu huko nyumbani, hivi na hivi na hivi. Kusimamia YouTube nyie.
Watu wasichukulie simu. Wao mashabiki wao si wanaangalia, wanacheka, wanaenjoy.
Mimi siwazungumzii mashabiki. Shabiki wewe, nikwambia kitu kimoja. Watu wanashindwa kuelewa. Mimi labda nitoe elimu moja. Shabiki hana makosa wewe kukupangia kitu anachokitaka.
Yes.
Kwa sababu wewe ndio umejipeleka mwenyewe.
Yes, kama mimi nakiweza hichi. Hajakutuma.
Si unaelewa. Wewe si umetaka mimi nikushabikie. Kwa hiyo wewe kwa nini sasa unanizingua?
Unanipangia.
Si unaelewa? Kwa hiyo yeye ana mamlaka kwa sababu yeye ananunua bando lake, ana nani hivyo.
Na muda wake pia.
Ndio maana yake.
Kabisa. Kwa hiyo Bailam kwa sasa hivi ni anakubali kwamba Kicheche amekuwa ni mkubwa, I mean, Manyanya ni mkubwa, kama watu hapa katikati walikuwa wanashindanisha sana Clam Vevo. Ni kweli kwamba hiyo ipo hiyo au kuna namna wanamkosea Clam Vevo? Wakati nimeziona nyingi sana bana.
Ni mbaya sana, ni mbaya sana kumshindanisha Manyanya na Clam Vevo. Hata yeye Manyanya yuko anakokaa anasema, mbona kawantia kwenye zako. Si unaelewa?
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe Clam. Unajua kuna vitu vingine vya kiuhalisia tu. Wewe tumtoe Manyanya. Sawa, tumtoe Baba Asma, tuseme huyu anaweza labda akanani kwa sababu walikuwa wote pamoja. Sawa, wanajuana. Mlete YouTuber mwingine. Nani anaweza kushindana na Clam? Nde. Yaani kama ni sound hapo umepewa nde. Nani? Yaani mimi napendaga tuongee cha mtu, yani ukweli wa mtu sometimes uhalisia kuna tunasema nini?
Kwenye fact. Hivi kwani Kicheche hawezi kushindana na Manyanya? Na Clam Vevo Kicheche. Sababu pia na wao kuna kipindi chao walikuwa wanashindana.
Hawezi bwana, hawezi bwana. Wewe nikwambia nimekupa huo mfano. Yuko wapi sasa?
Sasa si yupo.
Huyu anayeshindana naye yuko wapi? Anafanya nini? Mimi napendaga kuongea kweli. Yuko wapi, anafanya nini?
Lakini na Kicheche sema walimchukulia akaunti yake.
Akaunti gani alichukuliwa?
Walimchukulia ile akaunti kubwa.
Si kuna nani Clam kafungua channel nyingine inaitwa Vevo Hood, anapeleka pasua kichwa.
Hii pasua kichwa inafanya vizuri binafsi tena ndo nahisi ile inaweza kuwa ni kubwa kuliko hata Big.
Haifanyi vizuri, inafanya. Ndio mimi napendaga tuongee kiuhalisia, tusipende kupisha nani.
Na ile pia ni akaunti sio kubwa sana, lakini sasa hivi inakaribia laki kama sikosei.
Mjomba, wewe nikwambia mimi nimetoka kukuambia hapa Clam ana miaka 8 YouTube.
Ishafika. Anaijua inataka nini.
Anaijua YouTube in and out, si unaelewa? Yaani Clam
Akabadilika. Unajua kwa kama ambaye alikuwa kwenye aliyo kwenye Big Boss na aliyopo kwenye pasua kichwa ni wawili tofauti kabisa.
yaani wewe tunataka turudie maneno.
Kabisa kabisa.
Si unaelewa?
Kama naenda kukubalia.
So kama unaenda unatakiwa tu, mimi naongea kiuhalisia. Wewe unaongea hivyo kwa sababu na wewe si watafuta content hapa. Ukapate nani content hapa ili upate mdahalo kwenye comment zako. Mimi sitafuti mdahalo. Sawa, mimi nakuwekea fact. Sawa.
Kwamba hayupo msanii producer pale wa kushindanisha.
Hakuna producer. Yupo kama anaweza kucompete atutolee sinema kama Big Boss. Si naelewa.
Kama ana uwezo.
Na sio kutoa tu. Itembee, ifanye vizuri, yani iwe gumzo sasa hivi.
Ifanye vizuri.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Yani so kushuti tu. Sawa.
Na pia YouTube iondoke.
Yani tuone hichi kitu gani kimekuja hichi. Ndio hicho ninachokitaka mimi. Kwa wewe unapomshindanisha mtu, sawa, yani wewe leo hii tuongee tu kweli, hatuwezi kumfananisha Chris Brown na Omah Lay.
Mbali mbali.
Yaani vitu haviwezekani.
Hata kama wote wana majina.
Ndio hicho, kumbe ushaelewa basi. Yaani Cristiano Ronaldo umfananishe na nani na Bruno Fernandes. Kweli blaza? Yaani nafsi yenyewe inakusuta.
Sema bana, mnafanya vizuri sana. Na pia kwenye Pasua Kichwa pia nimekuona. Ni kwamba mmeshakuwa familia.
Asa unajua mimi na Clam kuna urafiki umepitiliza. Sasa hivi mimi kama ndugu.
Yes. Kwa lazima vitu anakushirikisha.
Sio, unaelewa?
Bro, nataka
Mimi toka tuko kwa Baba Asma. Yaani mimi na yule jamaa damu zetu tu ziliiva.
Ziliiva.
Sawa. Yaani mimi Clam alikuwa akiamka anaweza akakuta voice ya story nimemtungia. Sawa, au ni bwana bwana bwana, ione hiyo hapo hiyo.
Pia ni mwandishi mzuri wewe.
Ah, baadaye hii kaka kweli, lakini sasa hii ina mapungufu hapa na hapa na hapa. Uje turekebishe, anachapa. Mimi nikiamka, sawa, ananipigia simu au nakuta voice ya story, sawa, kanipa hiyo ukipiga hiyo, hiyo inaondoka hiyo mwanangu, sio, unanielewa? Mimi Clam kuni mimi ndo mtu pekee ambaye aliniambia ndugu yangu, wewe ukiandaa kitu sawa, wewe niambie, mimi nakusupport kwa namna aina yoyote.
Yoyote, sio lazima kulipana sana wala nini.
Mimi sio, mimi simlipi, mimi nina hela kwanza, mimi sina hela, sawa. Sasa wewe Clam unamlipa nini? Yeye ndo anatakiwa nilipe mimi, sio, unaelewa?
Kabisa. Kwa Pasua Kichwa. Kuna mwingine anajiuliza kwani kuna faida gani ya mtu kuwa na YouTube channel mbili wakati ana ambayo ina milioni plus ambayo angeweza kuwa akaiweka hii Pasua Kichwa pia na ikafanya vizuri. Kwa nini aanzishe hii? Ile waga kitaalamu ikoje?
Huwezi kuchanganya mafaili, sawa.
Ni kwa sababu alitaka zitoke zote kwa wakati mmoja ila akaona asiwachanganye.
Huwezi kuchanganya haya mafaili.
Okay.
Anisimulia Pasua Kichwa, sawa. Anisimulia nikaona, mbona story kali. Sawa. Hiyo anisimulia mimi nimeenda kushoot Snake Boy kipindi kile Lupunga ndio inaishaishia ile.
Muda
Sawa. Sasa mimi niko nayo kichwani. Unajua kuna sometimes ubongo unakuwa una freeze.
yeah.
Sawa, mimi nikakaa siku nikampigia simu nikamwambia, mwanangu mimi hapa sina story, nimewaza hamna kitu kichwani. Nikamwambia nipe ile story yako ya Pasua Kichwa. Sasa we koma.
Chana naye.
Labda nikupe tu story nyingine hapa. Kuna story fulani hivi nani? Nikamwambia achana nayo hiyo story gani? Mimi naitaka hiyo. Akaambia kaka hiyo hapana, hiyo naishoot mwenyewe hiyo. Wewe utaiona tu mwanangu. Ile pale kaishoot.
Kabisa. Kubwa sana yani.
Sio.
Mimi nimefurahi, nimecheka, nimeenjoy. Yani kati ya movie ambazo kwangu ni best kwa sasa hivi ni ile Pasua Kichwa. Na idea yake imekaa kitofauti sana. Na hiyo yote ni kumkomesha mtu ambaye anakunywa pombe. Nikasema hivi kwenye uhalisia kitu kama hichi kikitokea unaweza kujiona. Sema sasa namna kuwapanga watu wote wakae kwenye mchongo si kazi sana. Wote wakubaliane kwamba tunamchezea mchezo.
Yeah.
Ile nimependa maana alikuwa ni anakera sana sehemu aliyokuwa anaishi. Hongera
Na pia sawa, kufanikiwa kwa mtu utashi wa akili. Sawa. Yani hilo nalo hilo. Yani mtu kupiga hatua kufanikiwa ambako nani? Akili.
Hili.
Sawa, unamwona Diamond yule? Mimi watu mimi ni shabiki lia lia. Yani mimi uniambii chochote.
Wa Diamond Platnumz.
Kwanza mimi mashabiki, yani mimi na watu naowashabikia ni watu wakubwa. Mimi ninamshabikia Ronaldo, namshabikia Sharukani, sawa, namshabikia Chris Brown, namshabikia Diamond. Si unaelewa?
Umemaliza.
Nimemaliza. Si unaelewa?
Yaani watu ambao unajua kabisa hawa kuna namna walipambana.
Yani kwa sababu wanani influence.
Yes, yeah. Kwamba na mimi one day nikae pale.
Ndio maana yake. Ni noma mjomba. Yaani hao watu hao.
Akili zipo. Wao wamesoma hawajasoma ila akili zipo.
Wewe. Noma, yani Mungu kawapa ufahamu fulani hivi. So mbona Diamond ni genius. Ni mtu fulani hivi ambaye yani kwanza yani akikutolea nyimbo huyu kafikiria nini?
Ya, so bana nakuja na jambo lako
Sasa ile kufikiria ile ndo unaenda na nyimbo. Sasa
Aizo mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana, lakini kati ya vitu ambavyo natakiwa watu wajue kwamba Clam Vevo kuziachia zote mbili zile ni sifa.
zile ni sifa.
Na ni kuonyesha tu
Ndugu yangu mimi namjua, sawa. Yani kuonyesha tu kwamba vijana kwamba mimi huku mimi nalitaga wewe ndo king wa YouTube. Mimi namuita king wa YouTube. Yeye king wa YouTube afu mimi ni king wa kuigiza.
Kwamba kwenye kuigiza Clam Vevo bado hujanifikia.
Sijui, ila mimi najipa nafasi yangu. Yani I'm interested, unaweza tukampa mtu king. Kwani kuna shida gani?
Hakuna shida.
Kwani mimi nikijipa ukingi wa kuigiza kwani kuna shida gani?
Like, kwa hiyo pale Baba Asma kuna namna kama dongo linaenda kwake kwamba
Wala afu sisi nani klabu hata afanyi kwa ajili eti ya amna. Wala afanyi hivyo.
kabisa. Swali langu la mwisho. Bailam ni vema kumuita ni msanii wa Clam Vevo au ni msanii wa Baba Asma?
Mimi sio msanii wa yoyote kati ya hawa wawili ambao umewataja. Sio msanii wa Clam Vevo wala sio msanii wa Baba Asma. Sawa. Ila nilikuwa chini Ya Baba Asma hapo zamani.
Hiyo miaka
Mimi sasa hivi nina kampuni yangu, sipo ofisini hapo. Nina kampuni yangu napambana nao na channel hizo mbili, na Bailam TV na Comedy Plus.
ambao unapambana nayo mbili.
Sawa, sasa hivi Bailam TV mwakani ndo naanza kuproduce movie. Sasa hivi napambana na Comedy Plus, kuna sinema, mashabiki wameipenda, kwa hiyo kuwazingua zingua mimi sipendagi kuwakera mashabiki.
Yes, wapi wanachostahili.
Asma ni Kibaka inafanya vizuri, maisha na muziki. Sio unaelewa?
Ni kuondoka nayo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwa sasa hivi mtu akikuona na Clam Vevo, wewe ni mtu ambao umeenda kufanya kazi kama msanii mwingine.
Mi Clam kaniita, sawa, tumekaa mezani tukakubaliana, bwana nikulipe shilingi ngapi na kuja na hichi. Nikamwambia weka mzigo hapa, sio shida zangu.
Kumbe
Namba yako ndo hii. Huu hapo mwamala.
we, hey.
Nikamwambia sijui nilikosea kutaja kaka. Kanambia utajua mwenyewe, mimi nimekuita
Kwa hiyo inatakiwa wewe useme cha juu zaidi.
sijui unanielewa. Kaka.
Kwa kumbe sasa hivi wasanii wote pale wanalipwa vizuri. Hakuna shida.
Sasa hiyo kila kitu na mkataba wake.
Wasije wakaiga ya kwako.
Ila wanalipwa, hawezi kufanya kazi bure, wanalipwa.
Kabisa, kwa sababu ni series kubwa, yes.
Kazi kubwa ile. Na sio kazi, sio series kubwa tu. Mwenyewe yule kidogo yuko vizuri kiuchumi.
Iko vizuri.
Kama mwenyewe anavyokuambia ana B.
Kabishana naye na yeye ndo kasema.
Utabishana naye na yeye ana mtu mfukoni mwake ipo hiyo, benki ipo hiyo.
Unabisha ulikuwepo. Mimi nikushukuru sana. Ongea na mashabiki zako rafiki yangu.
Mimi nashukuru sana, muendelee kutusapoti, muendelee kufurahia kazi nzuri. Pale tunapokosea sisi ni wanadamu, hatujakamilika. Sawa, mutusamee. Sawa, muendelee kufuatilia, muendelee kutusapoti zaidi zaidi zaidi. Na imani mnapoona sisi tunafanikiwa, nyie kama mashabiki mnaendelea kufurahi kwamba ule mtu tunayemshabikia amefanikiwa. Kwa hiyo muendelee kutusupport.
Support. Mimi nikushukuru sana bro. Asante sana kwa muda wako.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.